Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Bahati Kenya bwana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuguswa sana na vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanya kwa peji ya Tanasha Donna Oketch, ambapo Diamond Platnumz bwana ameweza kushangaza watu sana baada ya kuandika kitu fulani hivi katika peji ya Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo kikaweza kuwagusa watu wengi sana mpaka mastaa mbalimbali, kwa sababu tunaona kabisa pia Bahati Kenya ni mmoja kati ya watu ambao sio watu wa kubezwa wala sio watu wa kuchukulia poa sana. Ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kufanya mapinduzi sana katika industry na akiendelea kufanya vyema sana na akijitahidi kusema za ukweli, amekuwa akifanya juu chini kuhakikisha kwamba mziki wake unakuwa mkubwa, lakini pia mziki wake unaendelea kupenetrate, lakini pia mziki wake unaendelea kuwa mkubwa sana kwa upande wa Bahati Kenya. E bwana, Bahati Kenya anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kupenda kapo ya Diamond Platnumz Simba, na kuonekana kabisa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz basi Bahati amekuwa akikipenda sana. Lakini kitu ambacho ameweza kukipenda kwa siku ya jana ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuandika message kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kumsifia yeye na kuweza kumshukuru kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya yeye Tanasha Donna Oketch, kutokana na vile ambavyo Gere imeweza kupenetrate na kuweza kushika nafasi ya 7 Afrika nzima kwa kuangaliwa sana kwa mwaka 2020. Hapo ndipo utaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu fulani hivi wa shukurani na amekuwa sio mtu mwenye vinyongo sana na kuweza kutupilia mbali kila kitu ambacho kingeweza kuhappen na kitu ambacho ni kibaya katika memory yake. So Tanasha Donna Oketch aliweza kumwandikia ujumbe mkubwa sana Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz pia kwa mapenzi yake yeye akaona kabisa si vyema akamute ujumbe wa Tanasha Donna Oketch, bali alichokifanya Diamond Platnumz ni kuja kucomment chini ya ujumbe wa Tanasha Donna Oketch. Wacha nikurudie tena kukusomea ujumbe huu hapa ambao ulikuwa unasema kwamba "Hug thanks Gere by myself and Baba Nasib Junior made it to most viewed Africa song on YouTube 2020." Akaendelea kusema "Grateful to Diamond Platnumz for believing in me and collaborating with me on such a big tune and to the support who support me and continue to believing in me so far. Cheers to Greedy 2021, inshallah the dream continues." Ambapo Diamond Platnumz alikuja chini na kusema kwamba NG's mami, akimaanisha Naseeb Junior mami, lakini akaendelea kuweka alama fulani hivi ya moto, akionekana kabisa kwamba mambo ni moto, lakini pia akaweka alama kama vile ya watu kujaza sheri mafuta, lakini pia akaweka alama ya mtu kama vile anavuta sigara. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch, lakini Diamond Platnumz aliweza ku appreciate. Lakini pia Bahati Kenya alikuja kumsifia Diamond Platnumz na kusema kwamba "I like this", afu akaweka love, afu akaweka alama fulani kama ya kumjimwamba fai, lakini pia akaweka alama fulani hivi ya So bwana Bahati Kenya ameonyesha moyo fulani hivi wa kipekee na ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumkubali Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch hilo hapo lazima alizingatie, lakini pia Diamond Platnumz lazima ajizingatie kwamba kuna watu wengi sana ambao wanapenda kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza tu kukubaliana na kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Diamond Platnumz, bali watu wengi ama haters wamekuwa wengi sana katika upendo wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakitokwa na mapovu mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Lakini all in all, kwa sasa hivi tunaona kabisa kila kitu kimekuwa kikienda vizuri sana na kila mmoja akiamini kabisa kwamba watu hawa hapa wangeweza kumaliza tofauti zao anytime any day, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani kwa sasa hivi ambapo Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile kwa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao hawataki tena ule ujinga ama vile vitu ambavyo vingeweza kuhappen tena katika maisha yake.
So bwana, ajali siku zote hutokeaga kazini na sio lazima Gigy Money alaumiwe sana, wala si lazima Wasafi TV laumiwe sana, kwa sababu sometimes mizuka inaweza kutokea, lakini tu kwamba Gigy Money ameshindwa kujicontrol, hilo tu ndo kosa lake, kwa sababu mizuka inapotokea mpaka wewe ukajifanya sasa kuvua nguo na kati unajua sheria za nchi haziruhusu, basi chochote kile kingeweza kutokea, kama vile ambavyo yeye mwenyewe pia Gigy Money ameweza kufungiwa kwa miezi 6 katika industry, asijihusishe kabisa na mziki ndani na nje ya nchi. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuwashtua watu wengi sana, lakini all in all bana, vitu ni vingi sana na Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuonekana kabisa kufurahia ama kumkubali sana Diamond Platnumz. Basi bana, vitu ni vingi sana, lakini tu nikwambie kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipendwa sana na Tanasha Donna Oketch. So far bwana, unaweza kuona pia ni jinsi gani ambavyo mtoto angeweza kuwa na nguvu sana, kwa sababu Naseeb Junior ni kama vile amekuwa na nguvu kubwa sana katika mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kama Naseeb Junior asingeweza kupatikana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, basi kila kitu kisingeweza kutokea, lakini pia kila mtu asingeweza kuamini kama kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, lakini ndo hivyo kimesha happen, na kwa sasa hivi kila kitu kikionekana kikiwa clear sana na kila mmoja kuweza kupenda kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea. So unaweza kuona kabisa Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupenda kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Tanasha Donna Oketch, lakini kwa Diamond Platnumz pia. So Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao kwa sasa hivi ni kama vile ni watoto wenye bahati sana, kwa sababu Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch hawajaweza kukaa muda mrefu sana na kuweza kuelewana, ukilinganisha na watu wengine ama baby mazi wengine ambao waliweza kuwa na tafurani tofauti tofauti. So tunaweza kusema kwamba kusema za ukweli ni congratulations kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Watu wengi wasingetegemea kabisa kwamba kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, lakini ndio hivyo bwana, Mwenyezi Mungu akiamua kupanga chake na akiamua kuwakutanisha watu wawili waweze kuwa sehemu moja, basi wangeweza kuwa tu, na hapa ndipo ambacho kitu kinaweza kuonekana. So Tanasha Donna Oketch aliweza kumsifia vitu kama hivyo hapo na akaweza kuongea vitu kama hivyo hapo, akionekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wana cheers up yeye pamoja na Diamond Platnumz, kutokana tu kwamba kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wameweza kutoka mbali sana. So ingekuwa ngumu sana kwa wao wawili kuweza kutengana ile moja kwa moja, bali kila kitu kimekuwa kikionekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakimappreciate sana Diamond Platnumz na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo ni kitu ambacho hakiwezi kupingwa siku zote, na ukweli ungebakia kuwa huo hapo tu, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka mbali sana na Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho wewe unathinki kabisa kipo sawa kutokana na mapenzi ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu yamekuwa kama vile akizingua watu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.